Mke wangu, mwili wa Belinda haupo. Alaye maiti na kukimbia italiwa. Mke wangu, hili jambo kubwa mno.
Mume wangu, hasira huvuna mikuki, bali uvumilivu huvuna madafu.
Zinachoma moyoni.
Zinduna mdogo wangu, samahani, nataka kuongea na wewe. Zinduna, hivi ufahamu chochote kuhusu kifo cha Belinda? Maana kule kisimani ulisema utawaonesha, usije ukawa unahusika mdogo wangu.
Hatari ya kufa haikimbiliki, ni farasi. Na usipende kucheza faulu ndani ya 18, maana utasababisha penati.
Yaani usinipe taarifa mbaya kabisa.
Amsagee mamaye unga uonja asali. Pokea taarifa yangu Chichi.
Nimezuka yapi tena?
Mwili wa Belinda uonekane.
Ati nini? Hii inawezekanaje?
Goti moja limlei mtoto. Hapa cha msingi tufanye ushirikiano na wanakijiji wote ili tujue tatizo lipo wapi.
Kweli jamani, uchawi upo.
Mama, maji ya mfereji hayakawii kupita mama.
Nami nimeona mwanangu, umefanya kazi haraka sana.
Mama, mzee Ruta anaonekana na nyota kali sana. Una wazo gani mama?
Mwenye hasira hawezi kulima mpunga mwanangu, usiwe na haraka.
Sawa mama.
Chichi! We Chichi! Chichi! Kwani kaenda wapi huyu? Chichi! Ulikuwa wapi?
Mama, kwani hujui kwamba mwili wa Belinda umepotea?
Mwili wa Belinda umepotea?
Ndiyo, mwili wako umepotea. Ni mama, tumetafuta, tumezunguka kote, mwili wake hauonekani.
Sasa nataka nikwambie, sitaki uzurure zurure humu mitaani humu. Sitaki fanyeje? Uzurure zurure mitaani. Ngoma ya chawi utuachie sisi. Sawa?
Mama,
ingia ndani kaandae chakula, natoka.
Cheche.
Zinachoma moyoni.
Mama, babangu amepotea. Mwili wa mdogo wangu haujulikani ulipo. Wachawi washafanya yao.
Nikwambie kitu mwanangu, Biponjo ana sura mbili. Tampa kitu mme wako, ataenda kwa Biponjo, akirudi atakupa majibu.
Mama, umejuaje yote hayo?
Mwanangu, najua mengi sana.
Hivi we Miayo, mnalingia sana uchawi wenu, si ndio? Mwezi wa tatu niko katika siku zangu, damu hazikati. Unafikiri nani kanifanyia hivi?
We Miayo, sema tu ukweli, maana nyinyi ndio mnaonekana wachawi hapa kijijini. Kwa hiyo ni bora tu katuambia ukweli.
Awali ni awali, awali mbovu hapana. Tumieni vizuri muda wenu wa uhai, maana hujui muda, dakika wala saa.
Usitujibu jeuri wewe. Sawa.
Kwa kifupi tu, sijui chochote, msinilazimishe.
Huyu si ndo mzee Luta nilosikia amebwana radi?
Sasa inakuwaje amepigwa na radi afu yupo hapa?
Sasa tumbebe basi.
Ah, hapana, tuondoke.
Tumbebe.
Hapana. Tuondoke.
Karibuni.
Asante.
Sasa mbona mnasukuma sukumana?
Sie twaleta taarifa.
Ehe.
Twankuta Mzee Luta huko polini.
Mzee Luta? Wapi kwa mama?
Huko polini amelala taji tambuse tukaogopa hata kumshika.
Jamani, babangu.
Nyeusa, nyeusa. Tulia. Tulia hapo. Sawa. Hebu nipelekeni mimi nikaone.
Mbona? Nimekosea wapi kwani mie jamani? Baba uko wapi? Maiti ya mdogo wangu nayo haionekani jamani.
Inachoma moyoni.
Alikuwa hapa.
Hapa. Sambaa moja na bwana mtu.
Sisi tumeondoka hapa tumemwacha hapa.
Afanyie waongo, si ndio?
Hapana, sisi tulimkuta hapa.
Sasa kama yuko mbona simuoni? Eh?
Bila kiama uchawi upo.
Hamna, waongo nyie.
Uchawi upo.
Baba!
Haki ya Mungu, umesikia? Haki ya Mungu tumemkuta hapa sisi.
Sikilizeni bana. Acheni uhuni. Sawa? Huu ni uongo. Yaani mnanitoa nyumbani mnaacha mnanisumbua wakati hamna mtu hapa. Nyie waongo bwana.
Sisi tulimkuta hapa.
Yuko wapi sasa? Nyie waongo tu bwana, nyie msisumbue hapa.
Mbona vitu hivi? Sasa kwa kaenda.
Kuna mwingine aliyofanya hivi ni wewe na mwanao. Sasa nasema hivi, kuku akila cha ungo amemdharau sana mpetaji. Niamini, wewe nafsi mbili.
Fungato haliumizi kuni.
Ah, sawa. Ipo siku utatamani uzaliwe upya.
Unachokitafuta we mtoto utakipata.
Mbona simuelewi? Au sio mamangu? Jamani, kwenye nyumba kila siku mauzauza.
Kama unataka mwili wa mdogo wako uonekane, nahitaji nywele za mme wako za utosi. Sasa nakupa siku hizi 3.
Ina maana haya yote yanayoendelea msababishaji ni wewe?
Faraga ya nyani huishia kokoni.
Kulikoni? Kweli nimeamini Giponjo ana sura mbili, na hata huko nilipoenda pia baba sikumkuta, ila jikaze, wewe ni mwanamke, kilichotakiwa sasa hivi ni kupambana tu, sawa?
Oa Mima, mbona hivyo mshikaji wangu umeleta kisimani nini uongei na mimi? Mimi nakupenda kila siku unanifanya mimi kama taksi bega kwako, mtu wa kukusindikiza. Tujue nachoka, ujue mama yangu.
Kwani huku nimekwambia uje? Si umekuja mwenyewe? Kama umechoka ondoka.
Nashukuru kwa majibu yako, kutoka na wewe ndo wa kwanza kuliona jua.
Pango hawezi kutoka ndani ya mtego. Nadhani huo ulimi wako huo umekosa mpaka. Mima, hiyo hali yako ya kutoka damu haiwezi kukata kamwe.
Unasemaje?
Kutoka damu kwako ndiyo ni furaha yangu. Sasa mpe salamu Chichi, mwambie adhabu yake ni maradufu.
Ina maana Zinduna umeniloga?
Achaye asende.